Na mtazamaji, na sasa tukiangazia masuala ya afya, ni kwa harakati za kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 humo nchini zinaendelea kuimarika kufuatia kuzinduliwa kwa kituo kikuu cha kuzalisha hewa ya oksijeni kwa ajili ya matibabu katika hospitali ya MP Shah jijini Nairobi. Kituo hicho kitazalisha hadi lita 500 za hewa ya oksijeni kwa dakika. Hayo yanajiri huku Kenya ikipokea dozi 210,000 zaidi ya chanjo ya AstraZeneca kutoka Jamhuri ya Poland.
Kituo hicho kipya kitakachozalisha hadi lita 500 za hewa hiyo ya oksijeni kwa dakika katika hospitali MP Shah kinatarajiwa kupiga jeki vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19.
This pandemic has shown us the priceless importance of oxygen, a resource that we assume and took for granted, a resource that has overwhelmed our healthcare providers, a resource that has claimed lives of our loved ones, a resource that has almost brought the world to a halt.
I am almost at a point of desperation, and we have stopped admitting COVID patients in our hospital. And I asked her why. She says we don't want to admit anybody if we don't have surplus oxygen to treat them. Otherwise, I will feel guilty of not giving them the best possible service.
Kufikia sasa hospitali ya MP Shah imetoa chanjo ya COVID-19 kwa takriban watu 16,000. Huduma ya eneo la jiji la Nairobi NMS inapania kuongeza idadi ya vituo vinavyotoa chanjo ya COVID-19 kutoka 39 hadi 155. Mkurugenzi mkuu wa huduma hiyo Jenerali Mohamed Badi amesema hospitali ya kuwatibu wagonjwa wa COVID-19 ya Mbagathi pia imeongeza idadi ya vitanda hadi 220.
NMS has really expanded the COVID-19 bed capacity at Mbagathi to 220 bed, with works ongoing at Mama Lucy to establish the 26-bed ICU facility.
Wakati huo huo, serikali ya kaunti ya Kirinyaga imeanza utaratibu wa utoaji chanjo ya COVID-19 aina ya Moderna. Mkurugenzi wa afya ya umma wa Kirinyaga George Karoki amesema kufikia sasa kaunti hiyo imepokea dozi 12,400 za chanjo aina ya Moderna, huku ikilenga kuwapa chanjo asilimia 70 ya wakazi wa kaunti hiyo.
Hakuna maana ya kwenda kutafuta chanjo mahali kwingine ambapo sisi wenyewe hatujasema ndio senta ya kupeana ile chanjo. Kwa hivyo ningewauliza ya kwamba wafuatilie yale maagizo wanapewa na madaktari wetu, because ni kwa sababu wameweza kuwa trained na wakaweza kuelewa yale maneno na wafuate maagizo yao.
This will save people's life.
Wakati wa huo, Kenya leo imepokea msaada wa dozi 210,000 aina ya AstraZeneca kutoka Jamhuri ya Poland.
COVID-19 is a global pandemic, and the only approach that we have to use and that can be successful is a global approach, which includes sharing the vaccines, donating, giving to help the other countries to vaccinate the population as quickly as possible.
I want to urge Kenyans, don't wait, don't go to a vaccine center and ask which vaccine is here and then say, "I'll wait until the one I want arrives." That period of your waiting may be just the period you will regret in your life.
Timothy Kipnusu, Darubini.